Jioni hii ya leo tunalo somo la pekee sana, pambano kuu wakati wa mwisho. Kwa lugha nyingine, uzito wa somo hili hauko kutujulisha wakati wa mwisho, maana tulishasoma, tulishajifunza, ila uko kuhusu pambano kuu. Pambano kuu, hili somo limekusudia kutueleza hasa pambano hili ni kitu gani. Litatupatia mfano katika Biblia juu ya pambano hili, na maandiko yenyewe tu ndio yatakayotuongoza. Tunaposema tunapambana, tuko kwenye pambano, tunaingia kwenye pambano, halafu ni wakati wa mwisho, kama tulivyoona ulivyoanza na unavyokwenda kukamilishwa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Na Mungu anataka tujue, kwa sababu Biblia imeandika pambano hili na inaandika kwa ajili ya wakati wa mwisho. Kwa hivyo tutachukua nafasi hii kuliona hili pambano, ili juhudi yangu mimi na juhudi yako wewe kama msafiri Mkristo ambaye Mungu amemjalia kuwepo wakati wa mwisho, awekeze juhudi zake zote hapo, vyote alivyo navyo awekeze hapo, maana ndilo pambano tulioitwa kupambana. Ni vizuri tulifahamu na kila kitu kielekezwe hapo. Funuo sura ya 7 mstari wa 9 hata mstari wa 15.
Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu.
Ndio. Ni mkutano mkubwa sana ambao aliuona Yohana akiwa Patmo.
Watu wa kila taifa,
kila taifa ikiwemo Tanzania, kila kabila ikiwemo Wasukuma, jamaa zote, kwamba ni Wanyantuzu ama ni nani, lugha ikiwepo na Kiswahili.
na kabila, na jamaa, na lugha, Wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi,
wako mbele za kiti cha enzi Huyo mwana-kondoo wako hapo.
na mbele za mwana-kondoo. Wamevikwa mavazi meupe,
meupe wamevikwa,
wana matawi ya mitende mikononi mwao,
ishara ya ushindi kama ilivyokuwa Hosana mwana wa Daudi. Wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Fungu la 10.
10.
Wakalia kwa sauti kuu, wakisema.
Aha. Sikiliza wanavyosifu. Yaani mtafsiri anatumia neno wakalia. Hao watu wanasifu kwa sauti kuu wakisemaje?
Wokovu na Mungu wetu aketiye katika kiti cha enzi.
Una Mungu wetu wokovu
na mwana kondoo.
Na mwana kondoo.
11.
Ndio.
Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi.
Wale malaika wote waliokuwa pale,
na za hao wazee, na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi, mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu, wakisema.
na wale wazee, wenye uhai wanne, kaanguka kifudifudi hapo mbele za Mungu, wakamwabudu, Sikiliza wanavyosifu.
Amina,
Amina, iwe hivyo.
Baraka na utukufu na heshima,
Hizo baraka, huo utukufu, hizo heshima,
na shukrani na heshima na uweza na nguvu, zina Mungu wetu hata milele na milele.
uweza na nguvu, hata milele, zina yeye peke yake.
Amina.
Mstari wa 12 tunaenda mpaka 15.
Akajibu mmoja wa wale wazee,
Kama akasemaje yule mmoja wazee kawaambiaje?
akaniambia, Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe
Hawa watu wenye mavazi meupe hao Unawafahamu Yohana?
ni akina nani? Nao wametoka wapi?
Na walikotoka?
Nikamwambia,
Yohana akamjibu yule mzee, oh Bwana wangu, Wewe ndiye unajua.
Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, Hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu,
Kamwambiaje? Hao wametoka katika dhiki iliyokuu, Aha.
nao wamefua mavazi yao
Yaani mavazi yao wameyafua
na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Katika ziwa Victoria.
Katika damu ya mwana-kondoo. Katika damu ya mwana-kondoo.
Damu ya mwana-kondoo ndiyo iliyokuwa sabuni, ndiyo iliyokuwa maji, halafu yakitoka mavazi hayo meupe.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Ndio maana wako hapo.
Nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
Sikiliza.
Na yeye aketie katika kiti cha enzi
Yeye ndio
atatanda hema yake juu yao.
Taweka hema yake juu yao. Hao ni nani hao? Wametoka wapi hao? Hao wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Wana utambulisho wa huyo aliyoko hapo kwenye kiti cha enzi. Wametokea wapi? Aha, hao wametoka kwenye ile dhiki kuu, mkutano wasiohesabika. Ufunuo nataja dhiki, natumia lugha kadhaa kuelezea hilo pambano. Yaani wametoka huko, sio 140,000, hamna, mkutano mkubwa.
Amina.
140,000 wakiwa ndani yao humo, mkutano mkubwa, wametoka katika ile dhiki kuu. Sasa unajua Daniel ameiandika dhiki hii. Usisahau tunaenda kuona pambano wakati wa mwisho. Danieli alijulishwa juu ya dhiki hii. Na tunahitaji kuona namna ilivyotajwa katika kitabu cha Daniel. Danieli sura ya 9 mstari wa 27.
Ndio.
Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, naye atafanya agano thabiti na watu wake.
Gabrieli anamjulisha hivyo. Aha.
Narudia. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Aha.
Na kwa nusu ya juma hiyo,
kwa nusu ya juma hiyo
ataikomesha sadaka ya dhabihu. Na mahali pake itasimama chukizo la uharibifu.
mahali pake Tasimama chukizo la uharibifu.
Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye
ndio kuharibu. Chukizo la uharibifu litasimama. Hiyo ndio lugha ambayo Daniel anaambiwa, lakini baadaye itafafanuliwa vizuri. Nenda uone tena hiyo njozi ya mwisho ya kitabu cha Danieli ambayo ni sura ya 10 hadi 12, na uone inavyotafsiriwa hicho. Soma sura ya 11 na mstari wa 31. Chukizo la uharibifu litasimama.
Na wenye silaha watasimama upande wake.
Ndio.
Nao watapatiwa unajisi mahali patakatifu.
Aha.
Ndiyo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku.
Wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Halafu wasimamishe chukizo la uharibifu. Hiyo ndio lugha ya Danieli sura ya 9, ndio lugha ya Danieli sura ya 11, kwamba chukizo la uharibifu linafuata baada ya kuondoa sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kila siku ya daima. Kwenye muktadha wa ile sura ya 9 anazungumzia Masihi atesekae. Kwa hiyo anakueleza litafuata baada ya kafara ya Yesu. Lakini linafuataje baadaye hilo? Biblia itatueleza bayana. Ona inavyoelezwa kwamba linafuata baada ya muda gani. Ninapenda sana Biblia kwa sababu inajieleza yenyewe, haihitaji akili zetu kueleza, imekwisha weka bayana. Hebu soma. Huyu anayetajwa kwenye Ufunuo sura ya 10, Daniel sura ya 11 anazungumzia kuhusiana mamlaka ya mfalme wa kaskazini. Unajua ile sura ya 8 ina habari ya magharibi na mashariki, lakini sura ya 11 inazungumzia mpaka ya 12 inazungumzia habari ya kaskazini na kusini. Kuna vitu tofauti hapo kidogo, na tutakuja kuviona hiyo habari ya kaskazini na kusini, sio jioni ya leo.
Naamini Mungu anatujalia kabla hatujamaliza mikutano hii, jinsi ambavyo Mungu anataka ujumbe huu wa saa ya hukumu ueleweke kwa watu. Haleluya.
Amen.
Ueleweke kwangu na ueleweke kwako.
Amina.
Kwa hiyo wakati anazungumzia kwamba sadaka ya kila siku ama ya daima itaondolewa, ndipo chukizo lisimame. Alikuwa anazungumza juu ya utendaji wa mamlaka ya mfalme wa kaskazini. Leo elewa tu mfalme wa kaskazini, kwa sababu hatuko kumueleza ni nani. Na atakapoeleza huyo ndipo utakuja kujua habari ya pembe ndogo huko baadaye. Lakini hebu nenda sasa, anatueleza utendaji huo umekusudia kufanya nini. Na unajua ule mstari wa 40 anasema wakati wa mwisho. Yaani anatueleza hayo mambo yanatendeka wakati wa mwisho. Na anafanyaje? Soma tu mstari wa 44 na mstari wa 45, Danieli 11.
Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi,
Aha. Zitamfadhaisha. Atakuwa na ghadhabu nyingi, anakwenda kuharibu, kuondolea mbali watu wengi.
ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi, naye ataweka hema zake za kifalme
Weka hema zake za kifalme kati ya nini na nini?
kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri wake wa uzuri.
Kati ya bahari na mlima. Sasa huo unaenda kwa vituo.
Ndiyo,
Ukisema kati ya bahari na mlima, alafu nakuja mtakatifu wa uzuri, na kisha utasema uzuri wake.
narudia, narudia.
Pasa Mashauri atakuja na mic. Na ataweka hema zake za kifalme kati ya nini na nini?
Kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri.
Na vizuri ujue bahari ni watu wasio na Mungu, mlima mtakatifu wa uzuri ni kanisa waaminio. Yaani hii, huyu mfalme wa kaskazini anaweka hema yake ya kifalme. Na tulisoma pale kwenye Ufunuo sura ile ya 9, Mungu ataweka hema yake. Ni vizuri ujue unapozungumza hema leo, sikuzungumzia habari hizo. Kama hiyo hema ya Mungu haitakuwa juu yetu, basi kuna hema ya yule mfalme atokaye kaskazini. Lakini kinachomkasirisha, anakwenda kuharibu, kuangamiza watu wengi. Wakina nani hao? Mlima mtakatifu wa uzuri. Kwa hiyo anachozungumza, anakwenda kuharibu waaminifu. Ndiposa mstari wa kwanza Danieli sura ya 12 anatueleza hicho ni kitu gani hicho.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Mikaeli atasimama. Aha. Ni kipindi gani hicho? Malizia msomaji.
Na kutakuwako na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Wakati wa taabu.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Watu wako Danieli wataokolewa. Yaani wataokolewa wale tu walio kwenye kile kitabu.
Tena wengi.
Hapo unasoma mfungu wa ngapi?
La pili.
Nikwambia siminsaga utumba na bugiri. La kwanza pekee.
Amen.
Kutakuwepo na tabu, dhiki ambayo anaambiwa Danieli haijawahi kuwepo kama hiyo. Kwa hiyo anaelezea wakati wa chukizo wa uharibifu. Sasa anamwelezea hiyo ni tabu, hiyo ni dhiki, haijawahi kuwepo. Sasa tunataka kujua inafuata baada ya muda gani hiyo. Unajua tunaiangalia hiyo dhiki kuu hiyo inavyotajwa hapo, ili tulione hilo pambano lenyewe katika Danieli sura ya 12 mstari wa 11 na 12, anatupatia vipimo vya kutumia. Soma.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima
Tangu sadaka ya kuteketezwa ya daima ile ambayo imetajwa katika ile Danieli 9:27, ikatajwa Danieli 11 mstari wa 31, sasa inatajwa katika Danieli 12 mstari wa 11, baada ya sadaka ya kuteketezwa ya daima. Aha.
itaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu
Itakapoondolewa na chukizo la uharibifu.
litakaposimamishwa, Itapata siku 1290.
Aha. 1290. Usifikiri wamekosea, wako sahihi. Kisha akatuambia neno jingine, mstari wa 12.
Heri angojae na kuzifikiria siku hizo 1335.
Heri anayengoja 35. Hizo siku ziweke tu kwenye mabano, utakutana nazo siku ya Sabato. Kwa nini? Kwa sababu Danieli ametaja vipindi vitatu, 1260 ndani ya sura hiyo hiyo ya 12, wakati nyakati mbili na nusu wakati. Halafu ametaja tena siku 1290. Kisha akasema wamebarikiwa wale watakaozingojea hizo siku 1335. Utakapofika hapo utakuja kuona, na anataja zote kwa kipindi hicho hicho. Zote zinaanza hapo, kuna tofauti kidogo tu. Na kwa nini ametofautisha hapo wakati anazungumzia kipindi hicho hicho kama ilivyokuwa wakati nyakati mbili na nusu wakati? Na hiki vyote vinazungumzia ndani ya wakati wa mwisho. Anachoeleza hapo ni nini? Anasema hivi, yani chukizo la uharibifu ambalo linazungumzwa hapo na kuletwa kwa taabu ijayo. Kuna tafsiri ya chukizo la uharibifu ambayo imetajwa, wakatafsiri wakati wa Tito mwaka wa 70, wengine wakatafsiri katika zama za giza. Lakini sikiliza ambacho kinasemwa hapo kwa Danieli. Hazungumzii wakati ule wa kuanguka wakati wa majeshi ya Tito ya mwaka 70 baada ya Yesu. Ingawa Yesu pia amezungumza kwenye Mathayo 25, lakini pia hazungumzii wakati wa zama za giza katika kile kipindi cha wakati nyakati mbili na nusu wakati, ila anaelezea baada ya hapo ndipo anazungumzia wakati wa mwisho. Kwa lugha nyingine anachosema ni hivi, anaelezea hiyo dhiki inayotajwa hapo ni ile ya wakati wa mwisho. Hiyo ndiyo inayotajwa kwenye Danieli hapo. Na sasa hiyo dhiki Yesu aliisema hivi. Yesu aliisema hivi katika kitabu cha Luka sura ya 21 na mstari wa 25. Yesu aliisema dhiki ya wakati wa mwisho. Ndio maana tunasema hii ni pambano, lakini wakati wa mwisho. Ndio maana tunaiona hiyo dhiki inayotajwa, hatuweki akili zetu kwa ile ya 70 AD wala ya kipindi cha wakati 1260 kwa maana ya siku ama miaka. Ila baada ya hayo dhiki inayofuata hapo, wakati wa mwisho, hiyo ndiyo inayotajwa hapo kwenye Danieli, na ndiyo Yesu anaitaja katika Luka sura ile ya 21 mstari wa 25. Na neno la Mungu linasema,
Tena kutakuwa na ishara katika jua,
katika jua na katika nini?
Na mwezi, na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa,
katika mwezi nyota, dhiki ya mataifa,
wakishangaa kwa uvumi wa bahari, Wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake.
wakifanyaje? Wakifanyaje mkutano? Wakishangaa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Na yani bahari kile kile kile, unajua bahari hasemi ni mawimbi ya tetemeko la tsunami, anazungumzia maji kwa maana hicho hicho ambacho Ufunuo inaielezea bahari kwa maana ya watu wasio na Mungu, yani watu wanashangaa. Na sikiliza anachomalizia, hebu sikiliza anasemaje?
Watu wakivunjika mioyo kwa hofu,
wakijawa hofu na kuvunjika mioyo yao,
na kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu,
wakiwa wanakodoa macho, nini kitakuja mwaka ujao? Kama hali iko namna hii, habari gani mwaka ujao? Wakivunjika moyo, wakikata tamaa kwa mambo yanayokuja, hawana hofu, so hawana tumaini. Nini kinafuata? Hofu imetanda, wakishangaa mambo yanayokuja kupata ulimwengu. Kwa kuwa nguvu za mbinguni
nguvu za mbinguni, zitatikisika.
Kuna nguvu za nchi na kuna nguvu za mbinguni. Hapa Yesu anasema nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapa hasemi tetemeko, hapa hasemi tsunami, anazungumzia anga inapoashiria kushangaa kwa wanadamu. Na nini kinasemwa hapa? Maana ametuambia watu watashangaa, wakikata tamaa, wakijawa hofu, Wakiwa wanashangaa hivyo, Biblia inatueleza hao wanaoshangaa ni akina nani? Ambao wana hofu ya mambo yajayo ni akina nani? Wale wanaokata tamaa na maisha haya ni akina nani? Biblia itatuambia. Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 8. Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 8. Wakina nani hao wanaoshangaa?
Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Alikuwako, kisha hayuko, panda kwenda kwenye nini? Kwenye uharibifu.
Na hao wakaao juu ya nchi
Hao wakaao juu ya nchi.
wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu.
Haleluya, haleluya. Wasioandikwa kwenye kitabu cha uzima, sio cha Nyamanoro SDA, cha uzima.
Hapana. Amen.
Hao watafanyaje?
Hao
Hao watafanyaje?
watastaajabu.
Hao ndio watakaoshangaa. Yaani unajua Biblia ni ajabu sana. Wakristo walio kwenye kitabu cha uzima hawashangai msukosuko wa nchi na bahari, hawashangai vita na tetemeko, hawashangai nguvu za mbingu zinavyotikisika, hawashangai COVID, hawashangai saratani, hawashangai vita na njaa. Walio kwenye kitabu cha mwana kondoo, hao hawashangai,
Amen.
hawana hofu hao, hawakati tamaa hao. Yaani Biblia inatueleza ni hivi, wasio kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ila wako kwenye vitabu vya madhehebu, kwenye vitabu vya ushirika wa kanisa, kwenye kitabu cha uzima hawapo. Hao ndio wanaochemka, moyo unaplipuka, wala unatulia, presha inapanda, presha inashuka. Wanashangalia COVID, wanashangalia tetemeko, wanashangalia vita, wanashangalia njaa, wanashangalia. Yaani hao ndio wanaokushangaa. Lakini Yesu alisema hivi, watu wake wayaonapo hayo wao wanachangamka,
Amen.
wokovu wao umekaribia.
Amina.
Utaelewa tu watu ambao wamewekeza akili zao kwenye dunia. Maisha yote hayo unayoyaona haya ni alamu, ni king'ora tu kinakwambia changamka wewe, karibu unaenda nyumbani. Mchangamka. Wakati watu wana pressure na dunia hii, wewe changamka, karibu tunaziingia mbingu. Halafu watu wa Mungu ndio wangelikuwa wanawatafsiria watu matukio yanayoendelea. Jamani, mnajua ni nini eh? Tetemeko mnaelewa ni nini eh? Kwa nini tsunami eh? Kwa nini kimbunga Jobo eh? Kwa nini sijui kitu gani eh? Tunaelekea nyumbani.
Amina.
Lakini Wakristo ndio wanaharisha, ndio wana tumbo la kuhara. Kristo feki huu, feki kabisa, unaotoa machozi na saratani feki, wanaogopa COVID feki, kiuno kimeregea, magoti yamegongana. Watu wa Mungu wakiona haya wanasherehekea, Yesu yuaja tena.
Amina.
Ukilazwa chini kwa COVID, ni kwa kitambo, Yesu atakuja, tutatoka kwa jeuri.
Amina.
Imani ina jeuri wewe kuliko Pawa Mabura.
Kweli.
Miaka 80 na kitu, kuna mtu alikuwa anaitwa Pawa Mabura analala chini, Land Rover inapita. Right, hicho kifua kilikuwa kinakamata neno. Kwa hiyo anapoeleza Yesu ya kwamba watu watakuwa na msukosuko, wanashangaa, wanastaajabu. Wanaostaajabu ni wale ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima. Na unajua sio hiyo tu kushangaa. Hebu nenda 13 Ufunuo, uangalie ule mstari wa 8. Biblia inatueleza wazi kabisa pambano kuu wakati wa mwisho, katikati ya hofu na misukosuko, watu wakiutazamia atakayopata ulimwengu. Wakristo wako nomo, hawana pressure, hawana chochote, kila kitu kiko kawaida. Siri yao ni nini? Majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hao watakuwa mbele za kiti cha enzi.
Haleluya.
Ufunuo 13 mstari wa 8. Biblia inasemaje hapo?
Ndio. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu
Wote wakao juu ya nchi watamsujudu yule joka.
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima Cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Halikuandikwa Mwana-kondoo aliyechinjwa Yaani ndugu zangu sikiliza. Unajua wasikutishie oh kuna misumari, wasikutishie watakuchuna ngozi, wasikutishie eti sijui watakuchoma moto. Unajua hivi vitu ni vya kutishia wasiojua Biblia.
Haswa. Haswa.
Biblia imesema hivi kwamba unajua unabii wa Danieli ama Ufunuo, kwamba uko tayari ama uko tayari. Hivi vyote havisaidii. Kinachosaidia ni nini? Majina yao yako kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Yaani siri yako na ya kwangu ni jina langu liko wewe pale. Kuna wakati huwa anashangaa mtu anaomba Mungu, tuandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Wewe kama umechoka kuomba acha. Usifikiri Mungu ni mchungaji Semba anayekumbushwa watu waandike. Yaani unajua kuna wakati mpaka tunakwenda kwenye kazi ya Mungu hatuandiki kwa sababu tumeomba. Hakuna. Tunaenda kuona namna ambavyo tunaingia pale. Na unajua ndugu zangu wapendwa, hii ndiyo maana hata watu wengine wakikutana na hatua za nidhamu wanajificha ficha, wanajifunika funika. Mchungaji siku moja ameitwa na fundi, anamwambia njoo nisaidie kurekebisha nyumba yangu hapa. Akamwambia, oh, samahani mchungaji, niko mara fulani, chukua tu hapo usafiri uje, utakuta utapita njia fulani utanikuta. Basi akashika usafiri akaenda. Sehemu ya njia zingine huwezi kupita na gari. Kwa hiyo akaiacha hapo akatembea. Njoo huko akawasiliana naye. Kugeuka hivi kunakuwa kuna baa iko pale. Kuangalia hivi jicho anaona ni mshiriki, muumini mwenzake, ameweka moja baridi na moja moto. Pasa akasema ngoja nikate kwanza nianze na huyu. Kumbe hajamuona. Alipoinua macho anaona pasa karibu na viti vile anakuja. Yeye akafikiri pasa hajaona, akatoa ile moto akaweka chini, akaacha baridi juu. Wakristo wanaofuga minyoo wanaogopa waumini wenzao badala ya kumwamini na kumwogopa yeye. Cheni Mungu na kumtukuza
Mungu wa mbinguni.
Pasa alipofika kabla hajamsalimia akainama, akaichukua kwenye ufungu wa meza akaweka juu, halafu akampelekea mkono. Akamwambia, unakunywa maji taka? Wewe umekuwa jarara. Kwa hiyo ikipatikana mtu asaidiwe kiroho anajificha ficha, ikija ajenda ya kuwatenga ushirika wanafikiri ni kutengwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ndio maana tunahangaika hivi. Sikilizeni wapendwa, lile jina linaingia mara moja mtu anapoamini akabatizwa, linaingia mara moja na halitoki, likitoka halirudi milele. Tutakuja kuona zile siku zilizobaki. Haliondolewi kwa hatua za nidhamu. Ile ni hatua ya kunisaidia kukumbuka nilipoanguka ili nishikilie neema ya Bwana. Lakini watu wanategemea sana kitabu cha ushirika, wanajificha, wakienda Dodoma wanabadilika rangi. Ni vigumu sana kufanya biashara ya kinyonga. Kizungumza na mteja na vinyonga wa kijani, mteja akifika anakuta amefanana shati lako na blue, unakopoteza soko. Kufanya kazi ya kinyonga ni ngumu mno. Jua likizama unabadilika. Ukifiwa ukipata msiba unabadilika rangi. Ukipata sherehe, hatolewe mwana Stefano abashimbe babine babi. Yani unakuwa kinyonga tu yani wewe. Ukija kwenye ibada msifu Mungu ndio kabisa visigino vinanyanyuka. Kama unapigwa sheki. Ukristo wa kinyonga unaobadilika kulingana na mazingira. Hao wametoka katika ile dhiki kuu.
Ndio.
Wamefua nguo zao katika damu ya mwana kondoo. Wako mbele zake wanamsifu daima. Wametoka huko. Pambano kuu wakati wa mwisho. Sasa ndipo tunakuja kuangalia kama ndivyo inavyotajwa. Siri yetu ni moja tu, tuhakikishe majina yetu yako kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na ni kimoja pekee.
Amina.
Ukibaki hapo, walete misumari, walete sipana, sijui wakukata sikio, Hakuna kitu watapata. Biblia imesema watamsujudu wote yule joka, yule mnyama, isipokuwa wale ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu. Yaani hao walioandikwa, fanya utakachofanya, utaambulia maiti yao, hautapata utii wao. Hiki tunachostuliwa leo na dunia hii na serikali za dunia, tunastuliwa hivi na waajiri wetu, tunastuliwa hivi na wenzi wetu, ni kwa sababu tunalinda ushirika wa kanisa, majina yetu kwenye kitabu. Ndio maana tunahifadhi hifadhi, tuwemo vile walioandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hawatapenda maisha yao hata kufa. Hautapata utii wa watu kama hao. Utapata mifupa yao, utapata mizoga yao utakapokuwa umekwisha kuwaua. Utawapeleka gerezani, wapeleke. Hawabadiliki. Ukiwapeleka gerezani huko huko wataendelea. Peleka kisiwani huko huko watakaa. Ukiwatishia tawanyonga, wewe nenda wanyonge. Utaambulia tu mifupa pamoja na nyama zao, hutapata utii wao.
Amen.
Kwa hiyo mamlaka ya kidini yanayokuja, waandae kila kitu watakachoandaa. Sisi pambano letu tunataka kuhakikisha majina yetu yanakuwa kwenye kitabu cha uzima, yanabaki wakati wa saa ya hukumu.
Amina.
Sasa ndipo tunataka kuiona hii, kwa sababu Mungu atatujalia kuweza kuelewa. Wakati Ufunuo inahitaji hiyo dhiki na analenga kushambulia uaminifu kwa mujibu wa Ufunuo kwa Danieli sura 11 mstari wa 44 hadi 45, na tukaambiwa mstari ule wa kwanza Danieli 12 kutakuwa na dhiki au taabu, na wakati huo huo watu wake wataokolewa. Tunataka kuangalia hii dhiki ni dhiki ya aina gani, kwa sababu hapa ndio kuna kitu ambacho ni chembamba sana, very thin, chembamba mno, ambacho walio wengi wanaweka egemeo mahali ambako hakuna egemeo. Biblia inataka itusaidie. Hiyo ni dhiki gani hiyo ambayo inaitwa tabu, ambayo watu wa Mungu wakati wa mwisho wanapitia? Kwanza tuone vitisho vya huyu mtu kwanza. Mamlaka haya. Nenda Ufunuo sura ya 13, somo ule mstari wa 13 hadi 15, uone kuna vitisho huwa anafanya vitisho fulani.
Ndio.
Na anafanyaje? Hebu soma.
Naye afanya ishara kubwa,
Tuliona hiyo mchana. Aha.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Unajua Ibilisi anatumia moja kushtaki tabia ya Mungu kwetu ili tusimuone yeye kama ni mwema Mungu huyo, lakini anatumia miujiza tuliyoona mchana. Alafu kingine anachotumia ni mbinyo wa mahitaji ya uzima wa sasa. Na siku zote vitu ambavyo atatumia kufanikisha kukamata watu ni maeneo hayo: udanganyifu kwa kuchafua tabia ya Mungu, watu wakashindwa kuwa waaminifu, wakaona Mungu hawajali. Vinginevyo basi anatumia miujiza kukamata watu kwenye udanganyifu. Akiona hizo zote hazifanikii kwa fulani, anakuja na mbinyo, na ndio unaotajwa hapa. Hebu soma.
Ndio.
Aha.
Uje juu ya nchi mbele ya zile alizopewa kuzifanya.
Nenda mstari wa 15.
15 anasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waliosujudu sanamu,
Nasema hata zile sanamu nene, wasiosujudu,
wasioisujudu sanamu, ndio,
wasiosujudu hiyo sanamu, wafanyeje?
Wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Soma mpaka mstari wa 16.
Naye afanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Dogo kwa wakubwa, tajiri kwa maskini, huru kwa watumwa, Na mtu yeyote
Tena kwamba mtu awaye yote
asiyefanyaje,
asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile,
asinunue wala asiuze, ana chapa ile, au
yaani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake.
hiyo tuliona juzi, Hesabu ya jina lake.
Hapa ndipo
Komea hapo. Maana ni wa 18 huu. Sasa sikiliza anachoeleza hapa. Atashughulikia mahitaji ya kimwili.
Halafu atagusa uhai huu wa kitambo wauawe. Sasa ukishasoma hapo unaona kama ndivyo Biblia inachosema, hiyo ndiyo dhiki yenyewe. Na ni rahisi sana kufikiri ndicho Biblia inachosema. Ninawaomba msikilize kwa makini. Kumbuka somo letu linasema pambano kuu wakati wa mwisho. Hivi kuteswa ndio pambano kuu kweli ambalo mbingu zinatazamia tupigane nalo? Hebu sikiliza kidogo, nenda Yeremia. Yeremia anatueleza namna ambavyo Yuda ilivyofananishwa kwenye hilo pambano hilo. Yeremia sura 30 mstari wa 5 hata mstari wa 7. Yeremia 30 mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Pambano kuu linalotajwa hapa. Sikiliza anachosema nabii Yeremia akizungumzia juu ya Yuda.
Maana Bwana asema hivi: Tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani.
Asemaje? Ndiyo. Ya hofu,
6.
6.
Ulizeni sasa, mkaone kwamba mwanamume aona utungu wa uzazi,
Ndiyo. Kwamba Yaani wakati mwanaume pia anaposikia kujifungua. Soma msomaji mpaka mstari wa 7.
Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni,
Ndiyo. Kila mtu anashikia viunoni anashangaa,
kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi.
Ndiyo.
Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo.
Ole, siku hiyo ni kuu, hakuna inayofanana nayo.
Maana ni wakati wa tabu yake Yakobo,
Kwa nini? Hiyo ni tabu ya Yakobo, hata hivyo
lakini ataokolewa nayo.
haleluya.
Amen.
Ninahitaji kuelewa jambo moja. Hivi Yeremia hapa anazungumzia mateso watakayokabiliana nayo watu wa Yuda mikononi mwa Wakaldayo. Lakini ona anachonieleza hapa, anailinganisha hiyo tabu na ile aliyokutana nayo Yakobo. Anasema hiyo ni tabu ya Yakobo, tabu ya kushika viuno na kupata utungu. Lakini anasema hata hivyo ataokolewa nayo. Sasa sikiliza jambo la pekee sana. Ni vizuri uijue, kwa sababu watu wengi wanaposema kuna tabu ya Yakobo, lakini hata ukiwasikiliza wanamaanisha nini? Ni vizuri twende tuione hiyo tabu yenyewe ambayo maandiko yameifananisha na dhiki kuu wakati wa mwisho, ili ujue inapiganaje hilo pambano, hiyo tabu yenyewe ni ipi, alipiganaje Yakobo. Ndiposa tunaenda katika Mwanzo 38, katika Mwanzo 32, acha 38, Mwanzo 32. Hebu angalia wakati Yakobo anarudi nyumbani kwa baba yake baada ya miaka 20 akiwa kwa Labani, anaondoka akiwa njiani, ule mstari wa 6 na wa 7, akatuma wajumbe. Wajumbe wakamwambia, ndugu yako Esau anakuja kukulaki, ana askari 400. Ndipo ile dhambi ya miaka 20 ilipoinuka kama mlima mbele yake, Yakobo akatumia ujanja ujanja, akataka amuonge Esau. Kapeleka mifugo, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, eti amuonge. Esau alipokutana akasema, nini hiki? Anasema, ho, mtumwa wako Yakobo sasa hivi hata asemi mimi ndiye ni yepi, anasema mimi ni mtumwa, mwambie mtumwa wako Yakobo. Esau akasema, wala wala, nina mali zangu. Taarifa ikarudi, mzee, kaka yako amesema hahitaji kuongwa, jisimamie. Yakobo akatetemeka, akaenda akaomba kwa mara ya kwanza, kamlilia Bwana. Bado alipotoka kuomba, alichochukua hatua nyingine, bado anafanya ujanja ujanja, akagawa mali zake nyingi, matuo mawili, akawatanguliza ile wakiangukia ili isalimike. Bado akatembea, akafika hatua. Hapa ndipo naomba usikilize kwa makini kabisa kilichotokea kwa Yakobo, ikaitwa taabu ya Yakobo. Usipoielewa vizuri hapa, hautajua ili pambano kuu ni lipi hasa.
Hii tabu ambayo aliipitia, ambayo imetajwa kwamba watakatifu wateule watapaswa waipitie. Sasa njoo katika Mwanzo sura 32, hebu soma ule mstari wa 26. Anzia tu mstari wa 26 mpaka mstari wa 30. Sikiliza tabu aliyoipata Yakobo.
Ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema,
Na ngoja, Musa tena. Hiyo ni Mwanzo 32. Hao umeenda Kutoka.
ndio.
Wakati akiwa mlima wa Horebu, wakatengeneza ndama.
Ndio 32.
Wamela wetu. Kana nkikibae.
Nasoma. Akasema, niache niende.
Akasema sasa kuanzia mstari wa 26.
Ndipo naanzia hapo.
Basi kama umeanzia wa 26 Hebu anzia wa 24.
Akasema
Anzia wa 24.
24 anasema, Yakobo akakaa peke yake,
Aha. Yakobo akavusha wake zake, akavusha watoto wake, akavusha kila kitu, akabaki ng'ambo ya mto, akabaki peke yake. Naomba sasa usikize vizuri maneno yanayofuata. Akiwa peke yake, mtu mmoja asiyejulikana
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
akamshika Yakobo akashindana naye mieleka. Ngoja nikupatie kidogo hapo uweze kuelewa. Yakobo alipoona njia zote za kumwonga Esau hazifanikiwi, akagundua mali haitamuokoa, akagundua wake zake hawatamuokoa, akagundua watoto wake hawatamuokoa. Ile dhambi imepanda kama mlima aliyomdanganya baba yake, akachukua uhusika wa Esau kwa ushawishi wa mama yake, haikutubiwa kwa muda wa miaka 20. Na ndio maana watu wengi wanapopata mali, wakipata mafanikio, huwa mara nyingi wanahusianisha na uhusiano mzuri na Mungu. Ngoja nikwambie, Yakobo alivuka akiwa na fimbo, akiwa mdanganyifu yule yule aliyesema Mungu wako amenifanikisha, katika ile kitabu cha Mwanzo 27 mstari ule wa 20. Isaka akamuuliza, mwanangu, imekuwaje mbona umefanikiwa hivi? Yakobo akasema, Mungu wako amenifanikisha. Amekomaa mpaka anamuingiza Mungu ndani, wakati ni Mungu wake ni huyo Rebeka mama yake, ndiye amemwambia kakaange nimpelekee baba yako. Sasa hivi anasema Mungu wako amenifanikisha. Mzee akasema sasa nakataaje hapa ikiwa ndi Mungu wangu ndiye amenifanikisha? Na ndiyo maana ile sura ya 28 wakati amelala pale mti wa ruzu aliona nguzo na alafu malaika wanapanda na kushuka.
Shuka.
Unajua Biblia inasemaje? Yesu alisemaje? Unajua kwenye ile Yohana 1:51 anasema ya kwamba tangu sasa mtaona malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kumbe yule haikuwa nguzo, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Wakati ule aliko njiani anaenda kwa Labani, Mungu alimfunulia anayeunganisha mbingu na ardhi ni Yesu Kristo pekee. Malaika wakipanda, malaika wakishuka. Na kwa sababu hiyo Mungu akasema, ngoja uone, rudi nyuma kidogo msomaji, sura hiyo ya 28 soma mstari wa 13.
Ndio.
Mungu akiwa juu ya kilele cha ngazi akazungumza na Yakobo. Ona alivyojitambulisha. Alijitambulishaje?
Natazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka.
Natazama, aha, akasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Hii aha. Umesikia amesema Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka baba yako, Mungu wa Yakobo. Umesikia amesema wa Yakobo? Umesikia amesema wa Yakobo?
Wa Isaka.
Mimi huwa ninashangaa mtu akipata hapa kuomba, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, unadhani amekuwa wa kwako? Unajua Mungu hawezi kuwa wa kwetu kwa sababu tumeomba. Mungu alivyojitambulisha aliishia kwa Isaka. Hajasema ni Mungu wako, kwa sababu alimwambia baba yake, wewe Mungu wako amenifanikisha. Alikuwa wa kwake bado, alikuwa wake baba yake. Na unajua amelelewa nyumbani kwa baba yake miaka 77. Wakati Yakobo anaondoka pale kwa baba yake akiwa na miaka yoyote, Mungu ni wa baba yake, sio wa kwake. Na ndio maana wazazi wengi wanastuka mwishoni, wanadhani Mungu wao nao ni wa watoto. Na hivyo wanapowasha wanasema, yani watoto hawa walikuwa wanasoma lesoni, walikuwa kwenye Pathfinder. Hauzai Mkristo. Mkristo anatengenezwa kwa malezi. Hiki ndicho kinachosemwa hapo. Na Mungu anaheshimu uchaguzi wa mtu. Akajitambulisha kwake, mimi ni wa baba yako Ibrahimu, ni wa baba yako Isaka.
Hajamwambia ni wa kwako. Ndio maana ule mstari, soma mstari ule wa 21, 21, 22. Hebu soma usikie.
Nami nikirudi kwa amani,
Yakobo akaweka nadhiri, kirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu,
ndipo wewe utakuwa Mungu wangu.
Na jiwe hili.
Ngoja kidogo. Na unajua ndugu zangu wapendwa, leo kanisani wewe unasikia watu wanasema kwenye ibada Jumatano watu wameshakuja. Wapo tu wawili watatu. Kanisa nalo jamani wanatukasha tamaa. Ibada ni Jumatano lakini watu hawapo. Basi wakija uniambie. Watu walio kwenye msafara wa mamba lakini ni kenge, utawafahamu ibada yao mpaka watu wajae, ndipo aone amekuja kwenye ibada. Wale wanaojua wanakutana Mungu wao hawatajua idadi ni ngapi, utawaona mbele za Bwana.
Amina.
Yakobo akasema sasa utakuwa Mungu wangu. Na hii ni ushahidi ya kwamba miaka 77 yule kijana bado hajafanya maamuzi ya Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka awe Mungu wake. Mungu hatatulazimisha awe Mungu wetu isipokuwa kwa maamuzi na uhiari wetu wenyewe.
Amen.
Soma usikie Yakobo jambo la pili akasemaje?
Ndio.
Aha.
Na jiwe hili nililolisimamisha Kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
Jiwe hili litakuwa nini? Maana yake ni kwamba ngoja, na maana yake ni kwamba nitakuabudu, takujengea nyumba ya ibada, nitakuabudu. Ndio siku zote Mungu anaabudiwa na waliofanya uchaguzi. Anaposema Yakobo, sasa utakuwa Mungu wangu. Mbili, nitakuabudu. Sio watu wanaohamasishwa leo wanachochewa kama tairi yenye pancha. Haufiki Kisesa. Kutu, kutu, kutu. Ringi. Upepo ulishachomoka. Yaani Ukristo huu wa kuchochewa katika ibada, kuchochewa kwa ajili ya uinjilisti, chochewa zaka na sadaka, chochewa. Haya maisha ya kuchochewa, haya maisha ya utoto, haya ni matokeo ya ambao hawajafanya maamuzi Mungu awe wa kwao.
Amina.
Ndio wanaohangaika namna hii kama mlango kwenye bawaba. Kwenye bawaba. Leo tuna makambi hawana malengo yoyote. Yaani wapo kwenye msafara wa mamba lakini wao ni kenge. Hii hali itatupata mpaka lini? Jambo la tatu, mstari ule wa 22, Yakobo akasemaje?
Ndio.
Akasemaje Yakobo?
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo Itakuwa nyumba ya Mungu.
Aha. itakuwa nyumba ya ibada. La tatu akalisemaje?
Na katika kila utakalonipa,
katika kila utakachonipa,
na katika kila utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
hakika Nitatoa zaka kwa kila unachonipa.
Amen.
Mimi na ndio maana wanawaambia siku zote hivi, kwa nini umtolee zaka usiye ambaye sio Mungu wako? Unajua zaka na sadaka inatolewa baada ya hatua ya kwanza, utakuwa Mungu wangu. Hatua ya pili, nitakuabudu. Ndipo sasa umtolee zaka na sadaka. Ndio maana unaona wengine wanapiga mbizi za matoleo. Januari hapo ni dash, maana amepeleka watoto shule. Mwajiriwa na biashara inaendelea, dash wa pili, dash anaibukia mwezi wa tatu zaka. Unajua unapata hasara mara mbili. Kwa nini unamtolea Mungu zaka na ajawa wa kwako? Unapata hasara. Kama ajawa wa kwako, achana naye. Kwa nini wewe kwenye msafara wa mamba na wewe ni kenge? Na wengine ni wajanja, ni waajiriwa. Kaisaria anatoa kwenye basic, anatoa mpaka kwenye gross. Eti leo Mungu ndiye anatolewa zaka kwenye net salary. Na wanaona ni wajanja. Jibu ni moja tu, Mungu wajao wa kwao. Ndio maana hawawezi kuwa waaminifu katika ibada ya matoleo. Na tuna watu namna hiyo. Tafsiri yake ni nini? Kanisa lina watu wengi ambao Mungu sio wa kwao. Ninawaombea Bwana wajalie kila mmoja peke yake awe Mungu wako. Akiwa Mungu wako huna mtihani wa matoleo.
Amina.
Akishakuwa Mungu wako, jaribu la kurudisha zaka na kutoa sadaka utalipata. Lakini kwa kuwa sio wa kwako, ni Mungu wa Waadventista, ni Mungu wa Wakristo, ni Mungu wa wale fulani, labda ni wa yule mzee wa kanisa. Ndio maana unahangaika hivyo. Kwenye ibada unahangaika, kwenye matoleo unahangaika, yaani unagusagusa tu kama vidole vina marengerenge ya moto. Yakobo alichukua hatua. Ndiposa sasa mbingu zikaona alichokisema. Na sasa rudi pale uone sura ya 32. Uone sasa kila alichoahidi siku ile, huyu Mungu anakutana naye. Unakumbuka tulishia wapi?
Ndio.
Mwanzo 32. Soma.
Mwanzo 32.
Soma ule mstari wa Soma mstari wa 25 sasa.
24. Naye alipoona ya kuwa
Alipokuwa anaomba peke yake usiku ule, wakiwa peke yake, alishangaa mtu asiyejulikana usiku wa manane akamshika mikono akaanza mieleka.
hamshindi
Unajua Yakobo hapo analia nini? Anaomba kwa sababu Esau anakuja na askari 400, na unajua Yakobo hawezi kukutana Esau, mtu aliyeishi kwa wanyama wa porini, mtu mwindaji mwenye misuli iliyojengwa wa vita tangu kijana, na sasa anaenda kukutana yeye. Yakobo akajua hapa ile dhambi akaiona ya miaka 20, sasa anamlilia Mungu, Mungu tafadhali uniokoe. Alijua hongo hazitafaa, mali hazitafaa, chochote hakitafaa. Akiwa anamlilia Bwana namna hiyo, akashangaa mikono pap, giza totoro, hakuna mtu yeyote. Mara mwangushe, kama anataka kumwangusha vile, kama anataka kumning'iniza. Yakobo huku anaomba, huku naye anajitahidi, ajui ni nani huyu. Wakati anapambana hivyo, yani mbingu zinamchezesha ili pressure ya ile dhambi ya miaka 20 iinuke ndani yake. Ndio maana usije ukasema ya kale hayanuki. Dhambi mbele za Bwana ni mpya. Usije ukasema imepita miaka mingi, ni mpya. Dawa ya dhambi ni toba ya kweli.
Amina.
Sio kwamba mambo yamepita na miaka imeenda mingi. Dhambi ni karawa yake ni kuitumia na kuiacha.
Amen.
Ndipo yule Yesu akatikisa kiberiti cha imani ya Yakobo. Na unajua hapa ndipo Biblia inaweka kitu cha ajabu sana. Hebu soma wasikie kabisa moja kwa moja. Soma wasikie.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Ukienda haraka unaona kama Yakobo alikuwa na uwezo juu yake. Sikiliza Biblia inachokisema. Yaani alipoona ya kwamba hamshindi katika ile pambano kuu. Hili linalotajwa hapa ni pambano kuu, sio la wali na maharage. Tutaliona. Alipoona kwamba hamshindi, akamgusa kwenye uvungu wa nini?
Wa paja lake.
Akamgusa. Sio kwamba alipiga, aligusa. Alipogusa
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo.
Mguu ukateguka.
Alipokuwa akishindana naye.
Kama angelipiga, ungelikutana nao idara ya maji. Kitu kilichomsaidia Yakobo kuelewa huyu ninayepambana naye hapa, kumbe ndiye nilikuwa na mhitaji, ni hicho kitendo. Nisikize vizuri. Hicho ndicho kikafungua akili ya Yakobo, ndipo akajua kumbe niliyekuwa namuomba anisamehe na kunitakasa ndiye amekuja. Ndipo Yakobo akachangamka, ana maumivu katika uvungu wa paja, mguu umetenguka, lakini kwa sababu analo pambano la kusamehewa dhambi, la kushinda dhambi, ili aweze kuitwa mtoto wake. Yakobo alishikilia huku amening'inia, usiku unaenda katika pambano. Ndipo Yesu akamuuliza, jina lako nani? Jina lako nani wewe? Yakobo kwa mara ya kwanza anakiri, naitwa Yakobo, maana neno hilo maana yake ni mdanganyifu. Ndipo akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, bali Israeli. Israeli ni maneno mawili ya kijeshi. Naomba usikize vizuri, Israeli, Mungu Eli na Isra aliyeshinda, aliyepigana vita. Na afa akamwambia, kwa sababu umeshindana na Mungu, umeshindana na watu, na umefanyaje?
Umewashinda.
Umeshinda. Sasa ni vizuri ujue kwamba alikuwa anashindana nini pale. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana yake nimekutana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Haleluya. Pambano lile la Yakobo.
Ile habari ya Esau kuja haikuwa ajenda ya Yakobo. Habari ya Esau kuja ilifanya Yakobo akaona dhambi yake, akatafuta amshike Mungu, amtakase, amsamehe dhambi kwa muda wa miaka ile aliyoifanya. Alichokuwa anatafuta sio wokovu kutoka kwa Esau. Yeye anatuambia hivi, nimekutana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imefanyaje? Hakutafuta kuokolewa kutoka kwa Esau, alitafuta kuokolewa kutoka dhambini. Hiyo ndio inayotajwa tabu ya Yakobo. Naomba msikize vizuri. Tabu ya Yakobo sio kukimbia mfumo wa kidini unaokuja. Tabu ya Yakobo haiko nje. Pambano kuu liko kusalimisha nafsi Kalvari.
Amina.
Ikishasalimika pale, njoo tu Esau, hakuna kitu utafanya. Ndio maana nasema hawatasujudu, maana majina yao yako kwenye kitabu cha uzima. Maana Biblia inasema hawatashangaa kwa sababu wao wanajua ukombozi wao umekaribia. Yaani pambano kuu wakati wa mwisho ni pambano la kumshikilia Mungu kushinda dhambi. Sio kuogopa mateso ya Rumi, sio kuogopa nitaachishwa kazi kwa kutokununua na kuuza. Tabu yao ni ile pambano kuu la kusalimisha nafsi na kushinda dhambi. Ndio maana Biblia inasema umeshindana na Mungu. Maana yake ni nini? Umepiga vita vya Bwana, umejitenga na uovu na umeshinda. Ndio maana Hosea 12 mstari wa 3 anasema yule aliyekuja naye pale, mstari wa 3 na wa 4 anasema alikuwa ni Mungu aliyekuwa na mhitaji. Hii ndio vita vya Michael, Mikaeli anaposimama. Ndio Daniel anasema Mikaeli jemadari atasimama kama alivyofanya mieleka pamoja na Yakobo. Wakati wa mwisho Mikaeli atasimama ili awapatie ushindi wanaochukia dhambi.
Amina.
Hao watagusa pindo lake na dhambi zao zitakoma. Wameshinda kwa sababu wanaye Yesu Kristo. Hilo ndilo pambano kuu wakati wa mwisho. Kama kuna kitu tunahitaji kufanya kabla mlango wa rehema hujafungwa, kabla maisha yetu hayajakoma, ni vita ya kushinda dhambi.
Amina.
Hakuna vita ambayo mbingu imeipa usikivu kama hiyo. Kama hiyo. Hiyo ndio vita yenyewe. Na ndio maana sio kwamba eti hawatauawa. Tumesoma Ufunuo, wakachinjwa, wamechinjwa. Sio kwa maana ya kwamba watateswa, watateswa. Sio kwa maana ya kwamba watakufa, watauawa. Hicho ndicho kinachoeleza. Yaani pambano kuu haliko kwamba wasituue. Sio kwamba wasitutese, hapana. Tutaona kesho. Maana ya muhuri ni nini? Ni pambano hili liko kusalimisha nafsi katika madhabahu ya Kristo, kama Yesu alivyosema, mkuu wa ulimwengu ayuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Wakati dhambi inapofungiwa nje, hilo ndilo pambano kuu, na mbingu zina interest ya pambano hilo. Hiyo ndiyo kazi ya neno, uwatakase kwa ile kweli. Wengi watajitakasa na kujisafisha na kuwa weupe, watavikwa vazi jeupe limechovya katika damu ya mwana-kondoo. Ndio maana anasema wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Yaani pambano hili tunalishinda kwa kuchovya damu, kachovya damu. Maana yake wamekuwa washindi, wameshindana na Mungu, wameweka maisha yako kwao, dhambi zimetakaswa, uovu umeondolewa. Hao watatawala pamoja na Kristo. Jioni ya leo ingia kwenye hilo pambano. Pambano la kweli ni dhidi ya nafsi, dhidi ya dhambi, dhidi ya uchoyo kwa ajili ya kazi ya Bwana, dhidi ya maisha ya nasa na zinaa katika maisha yetu, dhidi ya kuabudu mizimu na ushirikina katika maisha haya, dhidi ya usengenyaji, dhidi ya wizi na ufisadi. Hilo ndilo pambano. Yakobo ameshinda, ndio maana anaitwa Israeli. Umeshinda. Ya Esau alipokuja hana lolote. Jioni ya leo ingia kwenye pambano hilo. Yesu anakungojea. Yesu yuko kwenye mikutano hii akutane na wewe ili dhambi yangu iinuke, nisalimishe kwake. Jioni hii ya leo kwa mara nyingine, kama ni shauku yako, popote uliposimama pale ulipo, katika pambano kuu, haliko nje, pambano liko ndani yangu, liko ndani yako.
Kusalimisha vyote kwa Yesu. Huu ndio ushindi tunaongojewa. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, hawakupenda maisha hata kufa. Hiyo ndiyo taabu ya Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Hiyo ndio habari njema, tutaokolewa ikiwa tutafanya pambano hiyo la dhati. Wako watu wanaokwenda kubatizwa kesho, kama ni mara ya kwanza ama ni mara ya pili, vyovyote vile tembeeni mje hapa mbele, watu wa Bwana, wachungaji watakuwa hapa. Tembea tu pale ulipo. Lakini wakati huo huo wale ambao wanasema Yesu nisaidie pambano hilo na mimi niweze kushinda, majina yangu yabaki kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu utakuwa umechovya vazi katika damu ya mwana kondoo. Wakati huo wanaimba, tembeeni mje hapa mbele. Wale wanaosema Yesu nimepambana, lakini leo ninahitaji vazi hili lichovyo katika damu ya mwana kondoo. Kama ulivyomfanyia Yakobo, ninakuja kwako. Na wale ambao wanakwenda kwa ajili ya ubatizo kadhalika, tembeeni. Hili ni pambano la kusalimisha nafsi. Usisite, salimisha nafsi yako. Na mchungaji Kuyenga ataomba kwa ajili yetu. Tembea tu pale ulipo. Tembea. Tembea pale ulipo. Pambano kuu wakati wa mwisho. Tembea kwa ajili ya ubatizo, njooni tu hapa mbele. Kwa ajili ya ushindi wa pambano, piga hatua tu. Tembea. Bwana awabariki sana. Yesu anataka akutangazie uonane na Mungu, nafsi yako iokoke. Sio wokovu kutoka kwa Esau, wokovu kutoka kwa pambano na Yehova. Tembea tu pale ulipo.
Vitani hata katika mateso,
Tembea tu
ninapoanguka mimi, yeye huniinua.
Yeye ananiinua.
Nasimama, safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia.
Tembea, tembea uje. Yeye ananishindia.
Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua.
Tembea tu uje.
Nasimama, safari yangu inaendelea.
Yesu akupatie ushindi.
Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu.
Fanya pambano hilo. Bahati nzuri unafanya pambano mbele za Mungu. Yesu atakuja kwako akupatie ushindi, nafsi yako iokoke.
Nijapopita katika bonde la mauti, mimi gongo la fimbo vinanifariji. Watesi wangu wajapojipanga kupigana nami, atanishindia. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua. Nasimama, safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua. Nasimama, safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu.
Usikate tamaa. Yesu yuko kwa ajili yako, anahitaji akupatie ushindi.
Nakumbuka wana wa Israeli, taifa la Bwana, kutoka Misri na kwenda Kanaani. Shida na vikwazo, lakini Bwana aliwavusha bahari. Ninapoanguka Yeye huniinua, nasimama na safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Ninapoanguka mimi, yeye huniinua, nasimama na safari yangu inaendelea. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Ninapokosa msaada, majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu. Hakuna mwingine tena. Majaribu yanaponijia, hunishindia. Mwokozi wangu, hakika yeye ni mkuu.
Hili ndio pambano, hili ndio pambano ambalo linahitaji muda wetu kabisa, linahitaji hazina zetu kabisa. Ni pambano la ushindi katika maisha haya, maisha ya dhambi. Tukiitwa Waisraeli ni kwa vile tumepita pambano hilo. Tukiwa pale mbele ya kiti cha enzi, sio kwamba hatukuteswa tukafungwa, sio kwamba hatukuuawa. Hiyo ni kwa sababu tulitubu dhambi na tukasalimisha nafsi kwake, nafsi zetu zikaokoka. Yakobo hakuwa na ile pambano kwa ajili ya kuokoka mikononi mwa Esau, alihitaji kuokoka mikononi mwa Mungu. Na Mungu wetu ana ajenda. Ikiwa maisha yetu tumeshindwa katika mali za Bwana, tumeshindwa katika maisha ya mahusiano, tumeshindwa katika zinaa, usikate tamaa. Yesu yuko kwenye mikutano hii atupatie ushindi. Kama mtu atapotea, si kwa sababu Yesu hakuweza kumwokoa, ila kwa sababu alikataa kuokolewa. Kijana mmoja kwenye makambi kama haya alinipata akaniambia, mchungaji, nimeshindwa kuacha zinaa, na alikuwa form 4. Nikamwambia una sema yani nimeshindwa pastor. Nikamuuliza unazini mara ngapi? Akaniambia kwa wiki anavyofanya. Nikamwambia nyumbani mko wangapi? Tuko 7. Baba na mama, alafu sisi tuko watano watoto. Nikamwambia wa kiume mko wangapi? Nikana kaka yangu. Watatu ni wa kike. Nikamuuliza uliwahi kumtongoza dada? Akasema a pastor. Kwa nini? Akasema si ni dada. Kamwambia mjinga wewe, kumbe unaweza kujizuia. Unajua kuna wakati fulani unazoea dhambi ya wizi wa zaka na sadaka mpaka unaaminishwa hauwezi kushinda. Wewe nikwambie, ukiamua kuwa hivyo hakuna muujiza mwingine. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Haiwezekani maisha ya zinaa tawala maisha ya watu wa Bwana kwa sababu ya mzaa, kwa kuwa kiongozi wa dini, kiongozi wa kanisa, sijui mwimbaji mwenzangu, sijui mshiriki, ni mshirikina. Wewe umeitwa na Yesu, ni msafiri na mbinguni, linda zamu yako. Yesu karibu anakuja. Hatutashangaa uvumi wa bahari kwa sababu majina yetu yako kwenye kitabu cha uzima. Pigana vita hiyo. Hilo ni pambano kuu, na tuna msaada wake, na ndiye ametushika leo kwa neno lake atupatie ushindi, na tutaona maajabu. Hata wakija na sime, wakija na bunduki, wakija kupeleka gerezani, hakuna chochote, hawatasujudu. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Pastor Kuyenga, karibu kwa sala.
Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, katika utulivu wa jioni ya leo, sauti yako imesikika kupitia kwa mtumishi wako. Yule Roho wako anayefanya kazi aendelee kufanya kazi katika nafsi ya kila mmoja wetu. Tunahitaji kusamehe, lakini Baba, msamaha hautoshi. Tunakusihi dhambi ikome katika maisha yetu. Mara nyingi tumeanguka, Jioni leo umetukumbusha ushindi wa mwana wako pale msalabani ni ushindi wetu pia. Katika pambano hili tupatie ushindi Baba. Kambi ile angeweza kuja mtu mwingine kunena katika mikutano hii na kunena katika hotuba za mchana na jioni, lakini uliona ni vema kumtumia mtumishi wako Paul Semba kuliponya kusanyiko hili. Jioni leo anapokwenda kutafakari tena, kuna jambo fulani tunalohitaji wana na binti zako katika kusanyiko la kambi katika mtaa wa Nyamanoro, mpatie ujumbe. Dalili zinaonyesha nyumbani sio mbali. Mioyo yetu wengine inajawa furaha tunapoziona dalili kama hizi, lakini kuna wale ambao hata katika kanisa lako wanazimia kwa hofu. Jioni leo kupitia ujumbe uliotolewa, tusaidie kuyainua macho yetu kwako, maana wokovu wetu umekaribia. Tuandae vema kukulaki mawinguni. Yumkini wengine litakuwa ni kambi lao la mwisho. Vyovyote vile utakavyoona inafaa Baba, tunatamani kukutana na wewe katika ile asubuhi njema. Asante kwa kila aliyefika. Asante kwa kwaya zilizopo hapa. Asante kwa watumishi wako wengine wanaosimama katika vipindi mbalimbali. Kuna mtu fulani ambao ungependa aokolewe katika juma hili, lakini shetani amemfunga katika biashara zake. Biashara zingine hata hazimletei faida. Shetani amemfunga katika kazi na mwajiri anamnyima nafasi. Kabla juma halijaisha, mlete akutane na ujumbe wa wokovu. Kuna yule baba analia kwa sababu ya mtoto wake, mlete mtoto yule. Kuna yule mama analia kwa sababu ya mahusiano pale nyumbani, rejesha mahusiano. Kuna mtoto fulani anatamani wazazi wake waipokee kweli hii ya milele. Fanya unavyoona inafaa, mzazi yule aokolewe. Asante kwa sababu neema yako inatosha. Tumeomba katika jina lake Yesu, amina.